Tafadhali, badala ya kwenda kupoteza wakati kule kwa mambo ambayo sio mazuri, kwenda kwa pombe, kwenda kufanya fanya mambo mengine, tu focus kwa nini? Kwa michezo. Hatutaki watoto wetu tena ikifunguliwa shule, wengine wako na ujauzito, wengine wamepata maradhi, wengine wamekuwa namna gani, wameingia kwa pombe. Hizo vitu hatutaki. Ujana wako usifikiri kwamba utakuwa kijana forever. Hapana, unatumia ujana kupanga maisha yako ya baadaye. Wewe ukikuwa msichana, mambo yako ikiharibika, tumepata mimba ukiwa na miaka 12. Dunia hii sio mzuri, is very rough, very rough. Kuanzia kwa mama yako nyumbani atakukataa, anakuambia kwenda tafuta hiyo mtu, na labda nikamzee kingine hapo kalevi kamekupachika mimba. Sasa mtaishi namna gani? Mwenyewe hana mbele wala nyuma, wewe umejiachilia hivi. Msidanganywe ati kila mtu anafanya hiyo maneno. Mwenyewe anakuambia kila mtu anafanya ni uongo, hata yeye mwenyewe afanye. Anataka wewe ufanye, ushikwe na mimba achekelee wewe, ama apate mtu ya kuajiri kwenda kuchungia yeye mtoto wake nyumbani. Ngojea hii maneno itakuja wakati wake. Na sisi tumeweka pesa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma form 1 mpaka form 4. Tunaendelea kujaribu, na wenye pesa wako hapa, ma MC hapa. Pesa ile ambayo tumeweka kwa bursary kama ni kidogo, narudi kwa assembly na kuongeza pesa ili watoto wetu wasome form 1 mpaka form 4. Ukifika form 4, hata ukifanya biashara, unafanya biashara kama mtu ambaye amesoma. Huwezi fanya biashara kama mtu anafika class 2, iko tofauti. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja? Naona mmeboba, mwana boba mkafurahi kwa sababu Eric alisema atakuja na mikate. Sijui kama amekuja na mikate. Tumeelewana hapo watu wetu? Vijana tumeelewana? Hii dunia ambayo tunapambana kutengeneza ikuwe mzuri. Hata mkiona tunapigana vita, tunatengeneza dunia ambayo itakuwa na maana kama nyinyi hamtajipanga vizuri. Lazima mjipange vizuri, mkuwe tayari kwa ile mabadiliko ambayo tunaleta. Dunia mzuri tunajengea nyinyi na watoto wetu na wajukuu na nini. Watu wa Chepchoina mko na matatizo mingi, mambo ya ADC, mambo ya nini, mimi najua. Tuko na matatizo. Shamba kubwa ziko pande hii, lakini watu hawana nini? Mashamba. Maana tunajua. Wale wachache ambao wamepewa mashamba kidogo pia unapata mtu tu mwerevu, Mwenyezi Mungu amembariki, anapita kando kando na mnaenda kunyang'anya mtu shamba tena. Wewe kama uko na uwezo wa kwenda kulipa hiyo pesa kidogo ambayo SFT nasema lipa, wewe unalipa mara moja. Kweli kweli huwezi kupata pesa kwenda kutafuta shamba kwa soko ununue tu, willing buyer willing seller. Lazima ngojee mama mjane kama mwenye amekuwa hapa. Wewe unapita Nairobi unaenda katakata kona, unauliza nani hajalipa after 90 days, wewe unalipa na unakuja hapo unasema niko na title deed. Na mimi ningependa kuomba maofisa wetu wa usalama wa polisi, tafadhali, mtu asikuja kwambie niko na title, uende uangalie mama alipewa shamba, hajaweza kulipa, amenyang'anywa, na wewe unasimamia huyu bwenyenye anafukuza mama mjane. Unatafuta laana ambaye itakufuata miaka yote. Hata kama sio wewe, itakuja kutafuta watoto wako baadaye huko, utapatikana kuna matatizo huko. Don't, usifanye hivyo. Kuwa tu na utu, mwambie wewe mjamaa unaniambia nikusaidie, lakini shamba ulipata namna gani? Mimi naona kama mama ako ndani. Lakini atakupatia 2000, 3000, uone hiyo, alafu unasaidia mtu kuja kunyanyaza mtu ambaye hawezi kujisimamia. Na wale wakora wote ambao wanakuja kunyang'anya watu mashamba kule Kapkoi, huku Zea, Chepchoi na huko, sisi tumeanza kuamulika. Tumeanza kwa we will not have peace. Utakuja hapo nyang'anya mama shamba, alafu ujue title ndio kwa bango, chukue pesa ukatae kulipa ikuje chukuliwe. Hapana. Serikali inataka watu wakuwe na makazi, hata national government, Mheshimiwa Rais mwenyewe anataka Wakenya wakuwe na mahali pa kukaa. Ndio mnaona mambo ya affordable housing, mnasikia nini, watu wanatafutiwa mashamba. Hatutaki mtu mmoja anajisanyia mashamba, mtu mmoja anakuwa mingi na ukora ukora ya ushenzi, hapana, tuwezi kubali. Sasa watu wetu mkiona tunahangaishwa huku, wanaitwa huku, ni kwa sababu watu wameona mahali tunaelekea. Tuko focused. Tunafanya kazi. Na mimi sikuamini ya kwamba atakuja kuchaguliwa kura. Tatizo langu lilikuwa wanasiasa ambao tumechaguliwa nao. Nilikuwa nafikiri tuweka vichwa pamoja tuangalie matatizo ya mwananchi. Lakini mtu anataka tumpige dili huko, ukikataa wanasema ni mbaya tu, tunakula peke yako. Unakula nini peke yako? Mwingine anasema tumejaza pesa kwa miradi huko, hata hakuna pesa ya kukula. Na kwa maisha yake yote hajawahi kula kwa mshahara. Mara ya kwanza anaanza na mshahara ya milioni 1, haitoshi yeye. Kweli hiyo tumbo yako ni kama anaweka kokoto bwana.
Tukifocus kwa matatizo ya mwananchi, hii vita hamtawahi kuona. You will never see it. Na mimi ni watu wananilazimisha tuongee mambo ya deputy governors. I've never talked about it. Na hata sitaki kuongea na mambo yake. Kwa sababu mimi ndio nileta yeye, nikampeleka hata kwa jamii yake wakakataa yeye, wakasema hatutaki. Hata nikapoteza kura ile nilikuwa nayo kwa jamii ya Wasabaot kwa sababu nileta, wanasema hii mtu ulitoa yeye wapi? Sasa hizi nakuwa ati sijui ni sio jambo poa. Kwenda kuchochea Wasabaot ati natembea najua Wasabaot. Mimi najua Wasabaot namna gani? How do I hate them? Mimi sikuwa nikiweka deputy governor kutoka jamii ya Wasabaot nilikuwa nimekosa options. Lakini mimi najua jamii ya Wasabaot na jamii ya Waluhya na Wakikuyu wamekuwa wanapigana, nikasema tukuje pamoja tuone kama nene itakwisha. Yeye alitakana kuwa daraja na ni mama wa kuleta watu pamoja. Lakini kusema sikupewa hii, sikupewa hii. Jamii wa Sabaot kama mko hapa, ningependa mmuulize ni jambo gani moja ambayo umeuliza ambaye inahusu jamii, sio yeye mwenyewe. Sijapewa pesa, sijapewa gari, sijapewa nyumba, sijapewa mkutano, sijapewa nini. Aseme jambo moja ambayo ameombea na atembea kuhusu Wasabaot kwamba wanataka barabara ama wanataka shule ama wanataka maji, aseme moja. I was not elected to serve individuals, I was elected to serve the people. That's why mambo ya kule kule kwa Wasabaot kule Endebess huko Matumbei huko wapi, mimi niko na mheshimiwa naongea na wao. Sema hapa barabara iko pande hii, nimefanya pande, hajafanya tufanye pande hii. Yeye ndiye angekuwa analeta hiyo matatizo. We need to serve our people. Tuache mambo hii ya kusema mimi na mimi, mimi all the time. Kuleta malumbano ambayo haina maana. Boma ambaye mama na baba wanapigana na boma ambayo wazazi walikufa, haki ya Mungu hakuna tofauti. Nyinyi wote ni mayatima tu. Watu wengine hawajui mambo ya uongozi. Uongozi sio mchezo. Uongozi what about comfort? Uongozi wewe kama ni kiongozi wa Trans Nzoia hii, huwezi kuwa na nafasi ya kufikiria mambo ya 2027, 2022 kama unajua matatizo ya mwananchi hapa. Problems za mwananchi hapa zitakata kufanya mtu akose usingizi. Lakini wako watu wako na nafasi ya kufikiria vitu vingine ambayo haina maana sana. Lakini mimi tutapambana mpaka mwisho, watu wangu. Ile matatizo watu wa Trans Nzoia wanapitia, mlinipatia nafasi ya miaka 5, wacha tukutane 2027 tuangalie nyuma tuone. Hii ingine yote hii, those are just side shows. Hakuna kitu hapo. There is nothing there. Hakuna. Maana najua wenye uwezo wa kuchagua na kutochagua ni nani? Si nyinyi. Ama namna gani? Hata ukipiga kifua huko na kura ngapi? Unaenda kujipeleka moja na usipochungwa utabaki na hiyo moja peke yake. Kama wananchi hawataki wewe. So sisi tusimame focus, mtu asitishwe, asikuwe na wasiwasi, afikirie kama anajua atafanywa nini, atafanywa nini. Hapana. Unapata askari kule kwa CID hata anaambia huyu anatembea lazima tutapata yeye. Aenda angalia ameandika nini kwa mtandao. Mimi huwa siandiki vitu kwa mtandao. You never find me there. I have got no time ya kwenda kwa social media kwenda kuangalia angalia nini huko. Mimi nikitaka kuongea na wananchi nakuja mkutano hapa tunaongea. Kwa naenda kuongea na nyinyi kwa mitandao. Nyinyi watu wa Chepchoeni wangapi mko na smartphone? Smartphone mko nayo? Hata.
Problems ambazo zina affect wananchi wetu tujaribu kuzitatua. Wakati tunaendelea hivi, vijana tunaona tumeanza kuletea magwanda, hii uniform tunawaletea, tutajaribu pia kuongeza viatu, maana wengine hawana viatu.
Check one two.
Ile mambo mheshimiwa bwana amesema, mambo ya kuwa na team doctor ambaye ni wa kike, hivyo lazima tuangalie, si ndio? Lakini wanaume wamesema tunataka watibiwe na wamama. Hapa nyuma wamekataa, wanasema wako sawa. Lakini tutajaribu kubalance ili watu wakue kama. So ningependa nimalizie hapo, niamshe mawaziri wangu wenye wako hapa, tafadhali niwatambue, simameni tu. Ati nini bwana? Songako mbele. Songako mbele kidogo. Yule wa mwisho anaitwa Fani Zahatu, ndizo mnamjua? Yeye ni waziri wa kilimo. Na mwaka huu, mwaka ujao anaenda kuleta mbegu. Tumeelewana? Wale wanataka kufanya ukulima, tumeongeza mbegu maradufu, mtapata mbegu mzuri. Yule mwenye anafuata anaitwa Wanjala Pepela, ambaye ni waziri wa mambo ya afya. Health. Mwenye kufuata anaitwa Patrick Gasheru, ambaye ni waziri wa hapana biashara, trade. Niliambiwa alikuwa anachezea hapa kwa huu uwanja huu. Huyo ndio Gasheru. Mwenye anafuata anaitwa Chanel Kitonyi. Yeye ndiye waziri wa hii mambo ambayo tunafanya leo. Mambo ya michezo, mambo. Huyu anaitwa Kirui, Stanley Kirui, waziri wa elimu. Mnamwita captain. Kuna machifu officer hapa? Kuja mbele bwana. Kuja mbele hapa. Ikianzia pale mwisho anaitwa captain, Philip Captain. Ni PSM, Public Service Management. Mwenye anafuata anaitwa Etiang. Etiang ni chief officer katika idara ya trade, ya biashara. Mambo ya Nawiri Fund, yeye na Gasheru lazima waangalie maneno. Mwenye anafuata anaitwa Sichangi, Samuel Sichangi. Yeye ni chief officer kwa agriculture. Mwenye anafuata anaitwa George Wamondo, anasimamia mambo ya public works. Yule anafuata ni Engineer Wasike, anasimamia mambo ya barabara. Huyu anaitwa Kisaka, ni deputy county secretary. Na yule wa mwisho anaitwa Omocho, ni chief of staff. Huyu anaitwa Wachwenge, Jane Wachwenge. Yeye ni chief officer wa Chanel, wa sports, youth, tourism, nini ingine, gender, culture, hiyo vitu yote ni paragraph mzima. Huyo. Kuna mtu nimewacha? Advisors kama wako. Huyo anaitwa Werunga, si mnamjua? Werunga ni political advisor wangu wa siasa. Yule mwenye anafuata anaitwa Mama City, Justina City, si mnamjua? Natoka Vikeke huko. Advisor wa masuala ya jinsia. Huyo anaitwa Manu. Mnajua Manu? Manu ni personal assistant. Nyuma yake anaitwa Ereng. Ereng ako kwa idara ya Governors Delivery Unit ambao mdosi wao ni Deputy Governor. Sasa vile ameenda juu na hata wanafanya kazi namna gani. Yule mwenye ako nyuma ni Bishop Haoya, ako bila kwa Governors Delivery Unit.
Yule pale mnamjua anaitwa Waliaula, ndio chairman wa Nawiri Board, ila kupeana pesa ya watu kufanya biashara. Na wiki nyingine moja mbili mtakuwa mmeanza kufanya kupata pesa hapa chungu zima. Huyu anaitwa Paka Chini, Paka Down huyu. Paka Chini ni Director of Administration katika ofisi yangu. Kuna watu nimeacha? Huyu bwana Kipara mnamjua. Anaitwa Sapiri. Sapiri ni liaison officer na pia anasimamia maliaison na wengine katika kaunti ya Trans Nzoia. Ndio? So watu wetu, ningependa nimalizie hapo. Nataka tupange in the next 10 days. Bob afanye kwa kaunti. Bob, unaweza kusimama? Huyu anaitwa Bob Anderson, na vile mmeambiwa, mimi natoa amri, atawaletea mkate na soda. Nani mgeni nimewacha? Tuko na director wa enforcement anaitwa Ndubi. Tuko na OCS yako hapa. OCS Endebess. Chepchoina, si ndio? Na pia kuna maofisa wetu wa usalama wako hapa. Tumetembea na wao. Kuna wengine wanajificha huko Tima. Tima Omar ako kwa ofisi yangu, administrator kule. Tunaona sisi tunataka kubalance kazi bwana, ama namna gani? Mtu akisema anatembea ameajiri Wabukusu. Kasharu ni Mbukusu. Osoro ni Mbukusu. Wamondo ni Mbukusu. Pakachini ni Mbukusu. Ereng ni Mbukusu. Anderson ni Mbukusu. So vile nilikuwa nimesema tutakuja hapa in another 10 days, nataka tukuje tufanye kikao, tukae chini na wazee na wamama. Nitawaletea maleso wamama mkalie chini, wazee pia nitawaletea kitu ya kukalia, tukule kitu tukiongea mambo ya Chepchoina, si ndio? Tukubaliane kwa huu.